أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-adil alladhi harrama adh-dhulma ala nafsihi wa harramahu ala ibadihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, tunahusiana kumcha Allah subhana jalla jalalu na kumtii. Faman ittaqahu nala ridah, atakaye mcha Allah mtukufu atapata radhi zake. Wa hasala fawqa ma yatamanna, na atapata zaidi ya vile anavyotarajia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule ambaye atamcha Allah mtukufu, Allah atampa faraja kwenye kila shida zake. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, na Allah subhana jalla jalalu atamruzuku kwa namna asivyotarajia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na yule ambaye atamcha Allah, Allah mtukufu atafanya wepesi katika mambo yake. Ndugu zangu katika imani, hakika Allah subhana jalla jalalu wadaa baina nnasi wa baina nnasi wa anfusihim wa baina nnasi wallahi huquqa. Allah subhana jalla jalalu ameweka baina ya watu na nafsi zao, na baina ya watu na wenzi wao, na baina ya watu na Mola wao haki mbalimbali. Kila mmoja anatakiwa azichunge haki hizo. Haki hizo Allah subhana jalla jalalu ameziita ni hudud, ni mipaka. Halafu ikawekwa adhabu kali kwa kila atakayechupa mipaka, ikawa hakutekeleza haki zile zinavyotakikana, akaingia katika DHULMA. Waman yataadda hudud Allah faqad dhalama nafsah, na yule ambaye atachupa mipaka iliyowekwa na Allah atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Na bila shaka Allah subhana jalla jalalu katika hadithun qudusi anasema ya kwamba inni haramtu DHULMA ala nafsi, ya kwamba mimi Allah mtukufu nimeiharamisha DHULMA kwangu mimi. Kwa maana Allah mtukufu hamdhulumu yoyote katika waja, na hivi ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani, wama ana bidhallamin lilabid, na mimi si mwenye kuwadhulumu waja, kwa maana kila mmoja atapata kwa mujibu wa inavyotakikana. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Kwa hivyo ikawa ni amri ya Allah subhana jalla jalalu ya kwamba mwanadamu asidhulumu nafsi yake, wala asimdhulumu mwenzake, wala asiweke DHULMA baina yake yeye na Mola wake.
Kwa hivyo katika maisha haya ya dunia, mwanadamu yoyote yule atakayevuka mipaka halafu akaingia katika dhulma, dhulma ya kwanza ikiwa ni kuidhulumu nafsi yake, basi atakuwa amestahiki kupata ghadhabu za Allah subhana jalla jalalu, na kwa namna hii atakuwa amestahiki kupata ghadhabu za Allah katika dunia na kesho akhera. Kwa hivyo dhulma ya kwanza ambayo mwanadamu anayotakiwa ajitenge nayo katika maisha ni kuidhulumu nafsi yake, na kuidhulumu nafsi yake ni irtikabu almaasi, ni kutekeleza au kufanya maasi mbalimbali ambayo Allah subhana jalla jalalu ameyakataza, kwa sababu mwanadamu anapoingia katika maasi, nukita fi qalbihi nuktatun sauda, huwa inawekwa alama katika moyo wake kwamba mwanadamu huyu tayari ameanza kuidhulumu nafsi yake. Halafu kullama kathurat dhunubu wal maasi, kila yale maasi yanapoongezeka na kujirudia rudia, tazdadu tilka albuqa'u sauda fi qalbi, vile vipande au zile alama zilizowekwa katika moyo wake zinaongezeka mpaka inafikia wakati zile alama zinakuwa zimeufunika moyo wake. Hivyo ndivyo anavyosema Allah subhanahu jalla jalalu katika surati Al-Mutaffifina, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sikilizeni, hivyo ndivyo ambavyo moyo wao umefunikwa na kutu kwa yale ambayo yaliyokuwa wanayafanya. Moyo unapokuwa tayari umefunikwa na kutu hizi na athari ya maasi haya anayoyafanya bitikrari, kwa kurudia rudia, inakuja mpaka inafikia wakati ndio inafika khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, kwamba inafika wakati moyo wake unakuwa tayari umefunikwa na umefungwa, umepigwa muhuri kwamba hawezi tena kusikia chochote kile kinachoingia katika nafsi yake, na mawaidha na Qur'ani na ayati na ahadithi wa qasas wa ibar, bali hata matokeo mbalimbali yanayotokea katika jamii anakuwa hawezi kuyafikia na kuyaona uhalisia wake, kwa sababu tayari moyo wake unakuwa umefunikwa. Na kwa maana hii ndiyo Allah subhanahu jalla jalalu katika Qur'ani akawa anawahimiza waja kwamba sehemu ya kwanza ya kuanza basi ni kuhakikisha mwanadamu hadhulumu nafsi yake, hadhulumu moyo wake, mpaka ikafikia wakati ule moyo ukawa hauko tayari kupokea mawaidha kutoka kwa Mola wake. Ndio Allah mtukufu akaweka usalama wa siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banin illa wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitafaa mali wala watoto isipokuwa yule atakayekwenda kwa Allah mtukufu akiwa na moyo uliosalimika. Kwa hivyo mwanadamu yoyote yule ambaye anataka salama kwa ajili ya nafsi yake katika maisha haya ya dunia kabla ya maisha ya akhera, inatakikana kwanza atafute usalama wa kwamba asije akaidhulumu nafsi yake kuingiza katika maasi ikawa ni sababu ya yeye kuiangamiza, na kwa namna hii basi ataweza kuepuka madhambi ya kuwadhulumu wengine kwa namna moja au nyingine. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah mtukufu. Mwanadamu baada ya kuwa ameisafisha nafsi yake kutokana na dhulma za maasi na amesafisha moyo wake kutokana na dhulma za madhambi mabaya ya ndani ya nafsi kama kibri, kujiona, dharau, chuki na madhambi mengine ambayo yanakuwa ni hatari katika nafsi, ajihadhari sana pia mwanadamu kujiingiza katika kuwadhulumu wengine.
Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Wa dhambu dhambani, na Mtume anasema katika riwaya Imam Rabii kwamba dhambi zimegawanyika sehemu mbili, dhambu baina al-abdi wa rabbi, dhambi baina ya mja na Mola wake, halafu wa dhambun baina al-abdi wa akhihi, na dhambi baina ya mja na ndugu yake mwingine katika wanadamu. Ama ile iliyoko baina yake na Mola wake inafutika kwa kuomba istighfari na toba na kurejea kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Lakini dhambi baina ya mtu na mtu mwingine haiondoki mpaka pale awe amemlipa yule ambaye alikuwa amemdhulumu kile ambacho alichodhulumu, na akarejesha haki kwa wenyewe na wale wenyewe wakaridhia katika jambo hilo. Kwa hivyo kama kuna dhambi mbaya ambayo mwanadamu anatakiwa ajiweke mbali nayo ni dhambi ya kumdhulumu mtu mwingine sehemu katika haki yake. Wa yauma alqiyama, na siku ya Kiyama, sayuqalu lidhalim, ataambiwa yule dhalim, la tatakallam, usizungumze, na ataambiwa yule madhulumu, taqaddam, tangulia, na dhalimu ataambiwa usizungumze. Kwa maana siku hiyo kutakuwa hapana ansab, hapana vyeo, hapana satwa, hapana nguvu, hapana ujanja, isipokuwa ni chochote kile ambacho mtu amemdhulumu mwingine, basi atakuwa ameingia katika matatizo makubwa. Na mwanadamu inatakiwa, na hasa Muislamu, ajiweke mbali sana katika dhulma, hasa katika mali za watu wengine. Vitu viwili ni hatari sana. Kitu cha kwanza ni heshima, kitu cha pili ni mali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielezea mali, basi akawaambia masahaba kwamba ogopeni mali za watu hata kama ni kitu kidogo. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, walau kana shay'an yasira, hata kama ni kitu kidogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walau kana qadiban min araki, hata kama ni mswaki wa mti mwanadamu ameuchukua kwa njia isiyokuwa ya haki, basi anatakikana airejeshe kwa mwenyewe, kwa ile itakuwa ni hatari siku yake, siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, yauman min al-ayyam, siku miongoni mwa siku, mmoja wa watumishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anatengeneza farasi wa Bwana Mtume, wametoka katika moja ya vita vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajaa sahmun gharib, ukaja mshale haujulikani ulipotoka, ukamchoma yule bwana, na baada ya pale akaanguka akafariki. Masahaba wakawa wanasema hanian lahu aljanna, tunampa pongezi, atakwenda zake peponi. Faqala alayhi salatu wassalamu, ma adrakum, mnajuaje nyinyi kwamba bwana huyu atakwenda peponi? Inna shamlata allati akadhaha biduni maqasin la tushilu alayhi nara, hakika kipande cha nguo alichokichukua kabla ya kugawiwa, alipokwenda vitani wakapata ghanima, vile vitu walivyokuwa wamewacha wale maadui wakavichukua wao. Asili yake wasubiri mpaka wagawiwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye akachukua kipande cha nguo kabla hajagawiwa. Mtume anasema kipande kile kinamwashia moto katika kaburi lake. Sawa, mtu huyu ametoka katika jihadi fi sabilillah, anamhudumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na amechukua kitu ni miongoni mwa haki zake, kwa sababu inawezekana angegawiwa angepewa kile, lakini mushkila ni kwamba alichukua kabla ya kugawiwa. Tushilu alaihi nara. Na hapana kitu kibaya zaidi kama ikhtilasu amwali al-amma, ikawa mtu anachukua kitu au mali za jumuiya au za watu wengi ambazo inawezekana hawezi kufanya wafaa na kuzilipa kwa wale watu wote. Kama mtu ni idari, mtu wa idara, au ni mtu anafanya kazi au anafanya kadha, basi akadhulumu katika sekta na akawadhulumu jumla katika watu. Mathalan anafanya kazi hospitali akadhulumu, wagonjwa wangapi watadhulumika katika hospitali, na namna gani ataweza kurejesha zile haki? Na kwa namna hii kuchukua mali za watu pasina ya haki ni katika jambo ambalo mwanadamu inatakiwa ajihadhari nalo sana, kwa sababu ni katika mambo yanayoweza kupelekea kuangamia katika maisha ya dunia, lakini pia kuangamia katika maisha ya akhera. Hadha wasallu wasallimu ala imami almursalin wa qaidi alghurri almuhajjalin. Faqad amarakum Allahu bisalati wassalami alayhi haythu qala azza qailan alima: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والقوم الكافرين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا واهد بنا إلى صراطك الصراط المستقيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها، وأنت ناصرها على من عاداها. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين إلينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.